شهر البر والحسنات، شهر التقى والفضل والصدقات. رمضان شهر البر والحسنات، شهر التقى والفضل والصدقات.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذاتي والسر الساري في جميع الأسماء والصفات. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kufika kijiji kama hiki miongoni mwa vijiji za Uganda na kukusanyika na ndugu zetu hawa ambao wenye mahaba na dini yao kwa ajili ya kufahamishana na kukumbushana machache katika dini yetu ya Kiislamu, na hasatan kuwa ni mwezi wa Ramadhani ambao ni mwezi wa madarasa, ni mwezi wa kukumbushana kila la kheri. Tumependelea kwa masaa haya ambayo tulionao katika kikao hiki kufahamishana umuhimu na uhakika wa nikaha. Nikaha ni kuoana, ni kusanyikana baina ya mke na mume, ndio nikaha. An-nikah katika lugha ya Kiarabu asili yake ni alwat'u wal'iqdu jami'an, kufungwa ile nikaha na kuundamana, yote ile huitwa nikaha. Na Waarabu wana maana nyingi sana katika tamshi la nikaha. Wengine wasema ya kwamba inna linnikahi alifan wa arba'ina isman. Nikaha hii nikaha ina majina takriban 1040. Kwa hivyo an-nikah katika lugha ya Kiarabu adhamm ni kusanyika, waljamu. Waarabu wanasema tanakahatil ashjaru idha tamayalat, imeoana miti wakati ile miti ikienda upepo ikienda rama hivi ikipondoka, basi Waarabu husema tanakahatil ashjaru idha tamayalat wandhamma ba'dhuha ila ba'd, wakati ile miti itakapokwenda ndama, ni mmoja kaenda huku na mwingine kaenda huku, kaingiliana hivi, husema tanakahatil ashjaru. Ama kisharia ni akdi ambao yafidisha kuhalalisha mke na mume katika tendo la ndoa.
Nafikiri Kiswahili cha mnafahamu kama ifahamika aje mtu tafsiri, sio
Nafahamikana, lakini ingine jaribu kuwe Swahili lakini sio ya Mombasa ile.
kinafahamikana ya Uganda
Yani ingie katika sisi yote.
itaingia yote sawa.
Ya inshallah.
Nikah, ndoa ni jambo ambalo lafaa kwa binadamu, na asili ya ndoa katika Uislamu imetoka katika Qur'ani na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanazuoni ndio ambao wamejawizisha, wameruhusu watu kuoana, mke na mume kufanya tendo la ndoa. Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, fankihu ma taba lakum minan nisai, oweni ambao wamekuwa wazuri kwa nyinyi kutokamana na wanawake. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu kuoana amesema, wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum, waozesheni wanawake wasokana waume na wenye kusulihi kutokamana na watumwa wenyu na zijakazi zenu. Ama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imeruhusu watu waoane ni wakati Mtume aliposema, tanakahu takthuru, oaneni, takthuru, mutakuwa wengi. Wakati mkoana mtazaana, kutapatikana watoto, wataendeleza kile kizazi. Na sababu, fa inni ubahi bikumul umama yawma alqiyama, mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ubahi, nitajifakhirisha, bikum, kwa kwenyu nyinyi, alumama, mbele ya umma walotangulia, yawma alqiyama, siku ya kiyama. Hata bisiqti, hata yule kijana ambaye kwamba yeye hajatimia akazawa kwa miezi miwili au mitatu au minne akafariki, pia yule ataingia katika fungu la Mtume kujifakhirisha na yeye katika siku ya Kiyama. Wanazuoni wamekhtalifiana katika kuhusu nikaha. Je, ni lazima mtu aoe au ni jambo la mustahabi? Ukitaka taoa, utaki basi. Wamekhtalifiana wanazuoni katika kuhusu hii ni nikaha. Na zamani nikaha, zamani jahilia, tukisema zamani yani jahilia, kabla Mtume Muhammadi hajatumilizwa, watu walikuwa wakioana namna gani? Siku hizo tunajua sisi nikaha ni kwamba ni mume atakwenda kwa wazee wa mke, anaposa, tunaisha kuposa, sio? Anaenda kutaka bibi kwa ule mzee, mzee anaruhusu, alafu wanakusanyikana kadhi na mashahidi, anaozeshwa baada ya yale masikizano. Ndio nikaha ya Kiislamu. Zamani kabla, wakati Wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutumilizwa kama Nana Aisha alivyosema. Nana Aisha alisema kanat manakihu ahli aljahiliya ala arba'ati aqsam, ndoa za jahilia kabla ya Uislamu zalikuwa ni sampuli tatu, sampuli nne. Zilikuwa ni sampuli nne. Moja ikiitwa manakihu riyat, manakihu riyat, ndoa za bendera, wanawake wenye bendera, wanawake wenye bendera. Yalikuwa ni vipi? Wa huwa anna almar'ata alahirata kanat tansibu ala babiha rayatan, mwanamke malaya. Tunajua malaya eh? Ile hapa kama anazunguka zunguka tu yeye, mara leo ni huyu, kesho ni yule, kesho ni tunaita malaya. Mwanamke malaya zamani jahilia alikuwa yeye akisimamisha bendera ya rangi fulani hivi katika mlango wake. Bendera kama ile mwanaume akiona ajua kwa hapa pana malaya. Unafahamana? Bendera hasa inawekwa, basi mwanaume akiona anaona hapa pana malaya, unaweza kuingia. Liturafa annaha ahira, ili ajulikane kwamba yeye ni malaya. Fayatiha nnasu, basi fayatiha nnasu, watu wanamwilia, kila mtu anakuja nyumba ya malaya ni ile. Basi ndio ndoa zamani kwanza kuna hivyo. Ndoa ya pili, anna rahta min alqabilati au an-nahiya kanu yajtami'una ala wati imra'atin, watu fulani katika kabila kama watu watano sita, au watu fulani katika kijiji, wao kusanyikana, kisha wote huenda kwa mwanamke fulani, kila mtu kwa siku yake, lakini wote wanaenda kwa mwanamke huyo mmoja, kila mtu kwa siku yake au kwa masaa yake. Mwanamke yule akipata mimba, akishazaa sasa atatizama yule kijana amefanana na nani? Amefanana na fulani, basi kama haya bwana, kijana huyu ni wako. Ule kijana ataitwa kwamba huyu babake ni ule. Ndio nikaha zamani jahilia. Nafikiri umefahamu kwangu hiyo. Nikaha ya tatu ni kwamba anna almar'ata kanat idha aradat an yakuna waladuha kariman, mwanamke akitaka kuwa kijana wake awe ni mtukufu, awe ni kadhaa, badalat nafsaha liiddatin min fuhuli rijali alqabail. Na zamani alikuwa mambo akifika ni ushujaa, hasa mwanamke msichana anataka na yeye kijana chake awe ni shujaa, anaenda kila shujaa analala na yeye, naenda shujaa huyu akalala na yeye, akaenda kwa shujaa yule akalala na yeye. Basi akizaa ule kijana, basi yeye atamnasibisha kwa shujaa fulani. Ya nikaha ya nne ni annikahu sahih, nikahi ni sahih. Hii nikaha sahihi tangu jahilia ilikuweko, yalikuwa wale wenye murua, watu wenye kuogopa, tabia zao ni mzuri, ambao akhlaki zao ni mzuri. Pamoja kwa Uislamu hakuna, lakini ile mila inakataza watu kufanya uzinifu wakioana kama nikaha hii ambayo kwamba sisi tuoana leo katika Uislamu.
Ndio nikaha ambayo kwamba wazee wake mtume wote walioana kwa nikaha hii, na mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallama alioa kwa nikaha hii sahihi. Zilikuweko nikaha kama hizo tatu, na hii ni sahihi ambayo inafaa pia ilikuweko jahilia. Ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama asema, ulitu min nikahin la min sifahin, mimi nimezawa kutokamana na ndoa iliyokuwa sawa, sikuzawa kutokamana na ndoa ya kuhalana, ndoa mbaya. La. Hafidha ilahu karamatan li Muhammadin abaahu al-amjada sawnan lismihi taraku sifaha falam yusibhum aaruhu min adamin wa ila nuhi wa ila abihi wa ummihi. Mwenyezi Mungu alimhifadhi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ndoa yake haikupatikana katika sifaha. Ndoa yake ilikuwa ndoa ambao ni safi, ni ndoa ya watu watukufu. Mtume akiingia katika kizazi ambacho kizuri kilokuwa sahihi, Mwenyezi Mungu atuambia wataqallubaka fisajidin. Maana mtume akizunguka katika watu watukufu wenye kuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka akazawa yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata mtume yeye alikuwa akieleza kwamba yeye nani na amezawa namna gani. Asema kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifahin min ladun adam hatta intahaytu ila abi wa ummi. Mimi nikaha yangu ilikuwa nikaha sahihi kuanzia kwa Adam mpaka kufika kwa mamangu na babangu. Fa ana khairukum nafsan wa khairukum aban, mimi ni mbora zaidi wenu nini kwa nafsi yangu na wazee wangu ni bora zaidi yenyu nini. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Hiyo ndio nikaha ambayo kwamba ilikuwa zamani, na Mtume sallallahu alaihi wasallama pia alipooa yeye alioa kwa hii nikaha iliyokuwa sahihi ya kuposa, ya kupeleka maneno kwa wazee, kukubaliwa, kufanya sherehe, sio nikaha ile ambayo ya kuhalana. Watazawaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallama Khadijata binta Khuwailid. Mtume alimuoa Nana Khadija kabla nubuwati, kabla ya utumi, maana kabla hayatumilizwa alikuwa alimuoa kutokamana na kijana wa ammi yake Waraka bin Naufal, ndiye alikuwa wali wake na ambaye alopeleka maneno kwa Nana Khadija kuposewa ni mtume amuoe. Walladhi khatabaha lahu ammuhu Abu Talib, ni ammi yake mtume sallallahu alaihi wasallama Abu Talib. Fakhataba wa qala, akatoa khutba na akasema alhamdulillahi alladhi ja'alahu baladan harama wa baytan mahjuja wa ja'alana sadanatah wa hadha Muhammadun qad alimtum makanahu min al-aqli wan-nubl wa in kana fil mali qillu illa anna al-mala dhillun zailun wa 'ariyatun mustarja'a wama aradtum min al-mali fa'alayya walahu fi Khadijata binti Khuwailid raghabatun Walaha fihi mithlu dhalika fazawajaha minhu ammuha. Katoa khutba ya kumposa, kisha akaeleza marefu ambayo kwamba yalielezwa, akamhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaeleza sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kisha Mtume akaozeshwa na ibnu ammi yake ambaye ni Waraka bin Nawfal. Nikaha, pana watu wa kustahili kuoa. Haisihi nikaha illa min hurrin balighin aqilin mutlaqi tasarrufi. Mtu akitaka kuoa mpaka awe ni hurri, si mtumwa. Akiwa ni mtumwa mpaka apate idhni kwa wali wake, bwana enda kaoe. Unajua mtumwa ni watu walikuwa zamani wametawaliwa, wana wali wao, wanatuma katika makazi na kadhaa, na mpaka leo inawezekana kuweko. Uislamu haukataza, lakini umeondosha kwa mambo fulani fulani. Uislamu hautaki utumwa, ikasababisha tena watu waate chungo huri akifanya kadhaa na hata mtumwa akifanya kadhaa. Balighi, mtu alobalighi. Ikiwa hujabalighi utakuoa mpaka kwa idhini ya mzee wako. Aqilin, mwenye akili. Mutlaqi tasarrufi, ambaye yeye ameruhusiwa kutumia katika mali yake. Hao ndiye ambao kwamba wana ahlia kustahili kuoa. Na ikiwa mtu ni mtumwa hakutaka idhini ya wali wake akaenda akaoa, basi huyo anaitwa ni mzinifu. Fa amma al-abdu fala yasihhu nikahuhu bighairi idhni al-mawla liqawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama ayyuma abdin tazawwaja bighairi idhni maulahu fahuwa ahirun, mtumwa yoyote alooa pasina ruhusa ya bwana yake basi ni mzinifu. Na katika riwaya nyingine fanikahuhu batilun, nikaha yake ni batil. Ama kijana mtoto na mwandawazimu, fala yasihu nikahuhuma, nikaha zao hazisihi, liqaulihi sallallahu alayhi wasallama rufia alqalamu an thalathin, kalamu ile ya kuandika makosa na kuandika thawabu imeinuliwa an thalathin, na watu watatu. Anisabii, kijana mtoto haandikiwi madhambi wala haandikiwi thawabu wala hana cha kuhukumiwa hata yablugha, mpaka abalighi. Wa anin naimi, na alolala, hata yastaiqidha, mpaka azundukane aamke katika usingizi. Wa anil majnuni, na mwandawazimu, hata yufika, mpaka azundukane katika wandazimu wake apate akili. Nikaha ni mustahabu, si wajibu kwa madhhabi yetu ya Shafi'i, na si lazima mtu kuoa, si lazima kuoa, lakini ni jambo ambalo kwamba ni mustahabu, yapendekezwa kwa watu waoe. Ikiwa huna jambo lilokushughulisha, basi ni uzuri uoe, lakini si jambo kwa ni wajibu kwamba hukuoa utapata madhambi, la. Ndio utaona baadhi ya wanazuoni hawakuwahi kuoa, kana Alimamu Nawawi hakuoa, Ibn Taymiyyah hakuoa. Hivyo hivyo Imam Malik pia asema kwamba ni jambo ni mustahabu.
Mustahabu kwamba lapendekezwa tu mtu alifanye, lakini si wajibu. Na Abu Hanifa asema hivyo hivyo, na watu wengi wa ilmu. Ama Daudu Dhahiri kwake ni wajibu mtu kuoa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametilia mkazo lakini hili jambo la kuoa. Ikiwa umepata jambo mali ya kuweza kuoa, akatuambia ya ma'shara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Kwamba yule ambaye yeye anaweza kuoa, amepata gharama ya kuolea, basi akaoe, kwa sababu ukioa inakuzuia na maasi ya mato na kuzuia na maasi ya uchi kwenda kuzini. Ikiwa mtu hawezi kuoa na yeye ana hamu, ana sawa, basi mtu kama yule atakana afunge, fa innahu lahu wija, kwa sababu ile saumu inamvunja ile shahawa yake, matamanio yake. Kwa hivyo kama tulivyosema kwamba nikaha si wajibu, ndio utaona masahaba wengi pia waruya anna jama'ata min as-sahabati matu wala yatazawwaju, wengi katika masahaba walikufa wala hawakuoa wala hawakuamrishwa kulazimishwa waoe. Kwa hiyo watu katika kuoa kwa sampuli nne. Pana sampuli moja, mtu anatamani kuoa, yeye anatamani kuoa, shahawa yake ataka kuoa, na anao mali ya kuweza kutoa mahari kuoa, basi mtu kama yule kwake ni uzuri yeye aoe. Nafsi yako yataka kuoa, ina shahawa, matamanio ya mwanamke, na wewe unao mali, basi ni uzuri kuoa, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama tuloitanguliza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alioa wanawake wengi tu, lakini si kwa ajili ya matamanio, bali alikuwa pana hikma zake ndani yake kati ya kule kuoa. Mtume alioa wanawake takriban 15, lakini alipokufa alikuwa mbakiwa na wanawake 9. Ndio amebakiwa na Mtume. Katika wanawake wake ambao kwamba aliwaoa, wa kwanza ni Sayyidatu Khadija Kubra ambaye alomzalia watoto wake. Wa pili ni Sauda binti Zam'a, alimuoa baada kufa Khadija. Alipokufa na Khadija, mke ambaye Mtume alimuoa ni Sauda binti Zam'a. Na huyu Sauda alikuwa mumewe amekufa baada ya kurejea kwake kutoka Habash. Watatu ni Sayyidatu Aisha, alimchagua Mtume kwa ajili ya Sayyidina Abubakari kumtukuza na kuwa na yeye katika ghari. Kisha ni Sayyidatu Hafsa, alimuoa Mtume baada ya kufiliwa na mume wake Khubayb bin Hudhafa, ili kuunganisha ile laka yake Mtume na Sayyidina Umar. Kisha ni Zainab binti Jahsh, Alimuoa Zainab binti Jahshi kwa ajili ya kubatilisha atabani. Zamani yalikuwa masala tabani. Tabani ni mtu kumtukua mtoto kisha akatangaza kwamba mtoto huu ni wangu, hukumzaa wewe wala hakuzaa na mtoto, ni wewe tumemtamani kama mtoto mzuri, akili yake mzuri, basi akamchukua akafanya ni wako, kisha akatangaza hasa, bwana, mtoto fulani ni wangu, atanirithi, kama Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyofanya tabani kwa Zaidi. Sasa ilipokuwa Uislamu na wahi na kuamrishwa Mtume kuwa hakuna masala ya tabani, na Mtume kutakuonesha kwamba hii tabani hakuna, ndiye akamuoa mke wa Zaidi ambaye kwamba alikuwa ni Zainab binti Jahsh. Kisha ni Sayyida Zainab binti Khuzaima baada ya kufa mmewe Abdullah bin Jahshi katika vita za Uhud. Alafu ni Sayyidatu Ummi Salama na jina lake itwa Hind, baada ya kufuliwa na mmewe Abdullahi bin Abdul Asadi Abi Salama. Kisha ni Sayyida Ummu Habiba na jina lake ni Ramla binti Abi Sufyan, aliozeshwa na Najashi Habash. Kisha Sayyidatu Safia binti Huyay bin Akhtab, nao baada ya vita ya Bani Nadhiri Mayahudi na kuuliwa babake na mmewe. Kisha ni Sayyidatu Juwairia, jina lake ni Barra bintul Harith, ni Sayyidi Bani Mustaliq. Hawa ndio wake Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaoa. Kisha ni Sayyidatu Maimuna binti al-Harith al-Hilaliya, ndio mke wa mwisho wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alomuoa. Na wawili Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaoa lakini hakulala na wao, na ni Amrata binta Yazid al-Ghafaria, mmoja ni ho, wa pili ni Ashamba. Kisha Mtume alikuwa na wajakazi wawili naye alioa, Rehanatu wa Maria. Na kama tunaeleza, na wote hawa Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaoa kwa ajili ya hikma ambayo ilikuwa ndani yake, si kwa ajili kwamba Mtume alikuwa yeye ana shahawa kupenda wanawake. Kuoa ni jambo zuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu kutooa. Imepokewa kwamba anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha anit tabattuli, Mtume amekataza na watu kuata kuoa. Ikiwa waweza kuoa basi fanya ijtihadi uoe. Na masahaba wengine walikuwa wakioa kama Saad bin Abi Waqas radhiallahu anhu, kama ilivyopokewa kwa Saadi kwamba radda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Uthman bin Mad'un atabattula, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimregesha, alimkataza Uthman bin Mad'un kufanya tabattul, kutooa. Na Muadh alipokuwa mgonjwa kitandani, qala zawijuni zawijuni la alqa Allaha azaban, niozesheni niozesheni, sitaki mkute Mwenyezi Mungu na mimi sina mke. Sampuli ya pili ni mtu ambaye kwamba yeye atamani kuoa lakini hana uwezo wa kuolea. Mtu kama huu basi asioe, huna uwezo wa kuolea.
Sababu ukiwa huna uwezo wa kuoa, ukioa yule mwanamke, mwanamke atakula, atakuweshwa, pana kupata mimba, mama mtoto atakutizama, na wewe huna uwezo, itakuwa ni kusumbuana na kupekeshana kwa makadhi kila kila siku. Kwa hiyo falmustahabu lahu an la yatazawaja, bali yeye ajikinge nafsi yake kwa kufunga. Sampuli ya tatu ni mtu ambaye kwamba yeye hataki kuoa na hataka kufaraghika kufanya ibada. Basi madamu wewe utakuoa na unataka kufanya ibada, ni ubora kwa wewe na ni mustahabu kwa wewe ufanye ibada. Sampuli ya nne ni mtu ambaye kwamba hataki kuoa lakini anao mali ya kuweza kuolea, basi huu kwake ni uzuri yeye aoe, asiate kuoa, kwa sababu mali atampelekea aweze kwenda kufanya makosa na mambo ya haramu. Katika Mtume kusisitiza sisi kuoa, alizungumza hadithi nyingi sana, kama hadithi ya Sayyidina Umar aliposema anna Umar radhiallahu anhu qala, kwamba Sayyidina Umar alisema kumwambia li Abi Zawaid, nakahta, umeoa wewe Abu Zawaid? Qala la, akama la, sijaoa. Faqala ma yamna'uka minhu, jambo gani ambalo limekuzuia wewe kuoa? Faqala ma yamna'uka minhu, jambo gani ambalo kwamba limekuzuia? Qala la, sio jambo lote. Faqala ma yamna'uka minhu illa azun au fujurun, ni mambo mawili tu, ima wewe huna uwezo wa kuoa wana si mwanaume vizuri, au na njia nyingine ambayo kwamba ni mbaya, unamaliza shahawa yako. Sawa. Kwa hivyo ni uzuri mtu kuoa, na Mtume sallallahu alaihi wasallama amesisitiza sana watu waoe. Sasa wakati utakuoa, umeamua wataka wewe kuoa, kutekeleza ili tendo la sunna la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na maamrisho kujawizishwa, kuruhusiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kuoa, basi yule bibi ambaye wewe wataka kumuoa, ni uzuri umchague bibi ambaye ana dini, bibi ambaye yeye anao dini ya Kiislamu, anajua dini yake, sikujua tu na anaifuata. Huweza kawa binti amesoma lakini hakuifuata, bado hajakuwa na dini. Mwenye dini yule ambaye anafuata yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada kwamba wewe umeamua kuoa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, tunkahul mar'atu limaisimiha walimaliha walihasabiha fa'alayka bidhati dini taribat yadak. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kuchagulia mwanamke ambaye atakana sisi tumuoe, akatwambia tunkahu almar'atu biarba'in, mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Bijamaliha, kwa uzuri wake. Ima walimuoa ule binti kwa ajili nzuri, ni mrembo, anavutia. Walihasabiha, au kwa daraja yake, ima kabila yake ni kabila tukufu, au kwa siku hizi ana kazi nzuri, na ndio serikali ni kadhaa, ni fulani ni fulani. Walimaliha, na kwa ajili ya mali yake. Utamuoa kwa ajili kwamba yule mwanamke ana mali na wewe utafarajika utakapomuoa. Walidiniha, na mwingine huolewa kwa dini. Hatukatazwa kwamba kwa kumuoa mwanamke mzuri ukamuoa kwa ajili ya uzuri, hukatazwa. Ndio sababu na mtu kuoa, kumuoa mwanamke atamuoa kwa ajili amempenda kwa ajili ya uzuri wake, ukamuoa.
Au umempenda kwa ajili ya daraja yake na kazi yake, au umempenda kwa ajili ana mali, au umempenda kwa ajili ana dini. Baada Mtume kutueleza watu wanawake sampuli nne, kisha yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama akachagulia fa alaika bidhati dini taribat yadak, basi jilazimishe kumuoa mwanamke mwenye dini, taribat yadak. Wa ila maana ikiwa wewe hutomuoa mwanamke mwenye dini, basi mikono yako imeangamia. Umemuoa mwanamke ni mzuri, wewe ni mbaya kuliko yeye. Atakapomwona mzuri kuliko wewe, atamuingiza nyumbani au atakudharau. Nani wewe? Kama Juha alivyodharauliwa na bibi yake. Juha ni mtu zamani alikuweko ana mambo ambayo kwamba si ya kiakili akili, na alikuwa yeye ni kipofu. Yule Juha alikuwa ni kipofu. Unajua kipofu sio? Hana macho. Akaoa mwanamke. Hasa siku moja pana tashajo, wamegombana na mkewe. Kila mmoja anatoa yale mambo yake mazuri kumweleza, mimi niko kadhaa, nikufanya kadhaa kadhaa. Ule mwanamke akamwambia yule bwana yake, ah, bahati yako bwana, wewe huoni. Lo, ungeona uzuri wangu basi ungesema haya mazungumzo ambayo kwamba wazungumza juu yangu wewe. Jua kwamba mzuka sana wewe. Leo ungekuwa wewe ni mzuri, watu wenye macho wanganiita mimi kipofu. Wewe mpaka mimi kuoa wewe, wewe si mzuri. Leo ni mzuri, wenye macho wote angalikuacha kabisa, angalikuoa. Basi yatekana mtu aoe mwanamke ambaye mwenye dini. Siku kipata atajua Mungu ndiye amekupatia. Siku umekosa atajua alhamdulillah, Mwenyezi Mungu leo hakujalia sisi. Lakini kama mwanamke kwa ajili ya uzuri, yeye hajui masala ya kukosa na kupata. Mtume akachagulia mwanamke ambaye kwamba ni mwenye dini. Katika hadithi nyingine asema la tankihu almar'ata lihusniha, msimuoe mwanamke kwa ajili ya uzuri yake. Faasa husnuha an yurdiha, huenda ule uzuri wake ukamwangamiza yule mwanamke. Kisha akasema fala amatun saudau kharmau dhatu dinin afdalu min imra'atin hasnaa la dina laha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fala amatun, kijakazi, saudau tena keusi, kharmau kibaya, sura zake mbaya mbaya, dhatu dini, lakini ana dini, afdalu ni bora zaidi, min imra'atin hasnaa la dina laha, kuliko mwanamke mzuri ambaye kwamba hana dini. Kwa hiyo mwanamke mbaya kijeusi kadha, lakini ana dini ni mbora zaidi kuliko kumuoa mwanamke ambaye kwamba hana dini, kwa sababu mwanamke hana dini atakusumbua tu. Wewe umeenda kazini, yeye anaingiza watu wengine, hana dini. Sawa? Itakana uwe mwanamke mwenye akili, usio mwanamke ambaye hana akili, mapepe. La, oa mwanamke ambaye kwamba akili yake imetulia, mwenye busara. Lianna alqasda bin nikahi tibul aishi maaha, kwa sababu kusudio ya kuoa wewe ni kwamba ale maisha yenyu yawe mazuri. Umeona kuwa mwanamke mwendo wazimu kila siku wewe kutoka na mjakamba mbeba wanda naye, hakuna maisha mazuri hapo. Na ikiwa umeamua kuoa, basi ni uzuri mtu aoe mwanamke ambaye ni mwanamwali. Unajua mwanamwali ha? Ile ambaye hajaolewa kabisa.
Bikra. Kwa hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aloipokea, aloeleza, iliyopokewa na Jabir bin Abdullah radhiallahu anhuma, qal tazawwajtu imra'atan. Jabir asema yeye alioa bibi. Faataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, kisha nikaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, alipokwenda amekwenda masikio, alipokwenda wajua uko umeoa utajulikana tu, sio leo tukutana hapo kesho niona kama ustadhi umeoa nini? Kama manuketo, unajua nang'ara namna hiyo. Sababu basi Mtume akamuuliza Jabir, atazawajta ya Jabir? Jabir, umeoa? Faqultu na'am. Jabir akamwambia Mtume, ndiyo nimeoa. Faqala abikran am tayyiba, umeoa bikra mwanamwali au umeoa bibi mkubwa? Faqultu bal tayyiba, nimeoa bibi mkubwa. Faqala fahalla jariyatan bikran, hela mbona hukuoa kijana ambaye ni mwana mali, tulaibuha wa tulaibuka, wewe upate kuteza naye na yeye ateze na wewe. Faqultu ya Rasulullah inna Abdullah mata, kwamba babake Jabir amefariki na ameata vijana tisa, banati tisia, ameata banati tisia au banati saba. Babake alikufa akawatia mtoto wake watoto mabinti tisia au saba. Basi fajitu biman taqumu bihinna, mimi ndio nikaoa huyu mke mkubwa ambaye ataweza kukaa na wao. Lonka kwa kisichana kama wao, basi takuwa nikupekezana mbio na kupigana kila siku, nimeshtaka kija nyumbani, bibi anishtaki, mtoto ndugu yangu anashtaki, lakini nimenoa bibi mkubwa ili yeye tayari ameshapitia mambo kama yale, amepitia masala kulea, ataweza kuwaelea hawa watoto. Na uchague mwanamke ambaye kwamba atoka katika asili mzuri, sio mwanamke wamuona barabarani tu wewe ukamuoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi yake, takhayaru linutafikum, chagulieni yale mani yenyu, maji ya kiume yale yachagulieni wanawake wazuri. Fa innal irqa rasasu, hakika kijishipa kwa mbali kabisa.
Sasa
Wewe ni mtu mtukufu, mtu ambaye kwamba ulosoma, mtu ambaye kwamba kadhaa kadhaa, mida meza mtoto hasikii kabisa, mpaka watu mtoto si wake yule, ni wako. Lakini yule bibi uliomuoa, kumbe babu yake na babu wa babu yake alikuwa ni watu wakorofi sana. Kule kijishipa kile kimeenda kule kwa babu, hatukuja kwenu. Pana mnyamgio utazaa mtoto mpaka watu wataona huu shekhe ametezewa huyu. Wakati kwa madrasa wasomesha kwa jamaa akafanya kazi. Mtoto huyu mbona hasikii kabisa? Kumbe hakutezewa ni wako. Lakini sasa ile mimba ilipoingia kijishipa kile kikagonga kule kwa mababu kule, kwa sababu ule mwanamke wewe yale mani yako hukachagulia sehemu nzuri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, iyyakum wa khadraa ad-dima, na watahadharisha nyinyi na mboga za majani.
yani fasiria yani
Hata sisi jani
kule kwa takataka, mahali ya takataka
mahala patakataka ile mahala pa kukasia kasia kule, ambaye mboga yake ni nzuri, ile mboga mtita au nini, katika kasia ikitoka kule ile ni nzuri zaidi kuliko hiyo kama walima wewe.
unatupa kesia pale
Mtume basi ametahadharisha sana, iyyakum, na watahadharisha nini, wa khadraa ad-diman, mboga za takataka. Qila wama khadraa ad-diman, ya Rasulullah, nini mboga za takataka? Maye mboga ambayo kama inapandika inamea katika takataka kule. Kule mtu anamaga mzoga wake, anamaga mavi, anaga mboga yake ikitoka inatoka mboga mzuri, inapendeza kabisa kuliko mboga ambayo kwamba wewe unalimia huku unatia maji. Basi Mtume anasema tahadharini na hiyo. Masahaba akauliza kwake Mtume, hii mboga ambayo kwamba ya takataka ni ipi?
Kasema almar'atu hasna fil manbiti su, ni mwanamke mzuri lakini hujui babake nani, mamake nani, au amjua lakini babake na mamake ni watu katika mujtamaa ni wakorofi kabisa, lakini yeye mzuri na atakupendeza, atakuvutia. Hatari, sababu hujui yule mtoto ambaye wewe utamzaa ataenda wapi. Uweza mle mtoto mmoja tukamzaa akamaliza uchumi wako wote, kila siku ufungwa na kumfungua, huu mida ameiba hapa, mida afanya korofi huu, mida ameua huu, mida kadhaa. Kumbe ni wewe hukuchagua ile bibi nzuri ambaye atakuletea matunda mazuri. Na yatakana mtu katika kuoa, wayustahabu lahu an yatazawaja alwaluda, mtu aoe alwaluda alwaduda, mwanamke ambaye kwamba anazaa sana, tena alwaduda, mwenye mapenzi mapenzi. Tajua vipi kwa uzaa hajaolewa huu? Si utajua jamaa zao, hao katika ukoo wao wanazaa sana, hao katika ukoo wao sana kuzaa. Utaona labda alozaa ni shangazi wa 10 katika wao hakuzaliwa mtu, hakuna mtu alozaa. Umeona? Alwaluda alwaduda, tena kenye mapenzi mapenzi, liqaulihi tanakahu takthuru, tumesema tuweni ili ipate kuwa wengi. Hiyo ndiyo nikaha, na yatakana mtu aoe, na aweza kuoa kuanzia bibi mmoja mpaka bibi wanne, si lazima. Si lazima, wala sio uume. Ikia tu wakati imestahiki au imepasa, umeona, basi unaoa. Uweza wewe mwanamke ukakusanya mwanaume ukaoa wanawake wanne ukaoa, lakini mpaka uwe na uwezo wa kushughulikia, uwezo sampuli yote, uwezo wa kibinadamu, uwezo wa pesa, uwezo wa masarifu. Sio wewe mwenyewe yule mmoja baada ya mwezi kisha ukaongeza mwingine. Nafikiri nimefahamu lugha yangu hapo. Umefahamu ha?
Sawa sawa.
Itakuwa ni makosa sana. Itakuwa ni makosa. Unaweza kukusanya wanawake wanne kaoa. Baadhi wanazuoni kama Asaimari asema illa anna almustahaba lahu an la yazida ala wahidatin la siyama fi zamanina hadha. Asema mustahabi kwake ni kwamba mtu asizidishe zaidi ya mke mmoja, tena hasa katika zama zetu. Lakini unaweza kuoa wanawake wanne, ukiwa tena ukamwata mwingine akaoa mwingine. Haya ni madhhabi yetu ya Ahli Sunna wal Jamaa. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa amepewa ruhusa. Yeye Mtume amekusanya katika mara moja wake 11 na kila mmoja akimtimizia haja yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya ni masala yake Mtume ambayo ni hasa okay, pasina watu wengine. Hiyo ni hususia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa umekuwa tayari kuoa, ndoa ina sharti zake. Ndoa inao sharti zake. Ndoa sharti zake ni mambo matano. Kwanza ni zaujun, apatikane mume, wa zaujatun, na apatikane na mke, washahidani, na mashahidi wawili, wa waliyun, na wali, wasighatun, na letemshi ambalo wewe utafungiwa ile ndoa. Na kabla kuoa unaweza ukamtizama yule mwanamke ambaye kwamba wewe wataka kumuoa, lakini kutizama kwako ima kwa idhini yake au pasina idhini yake. Madamu mimi ule msichana nataka kumuoa, waweza kumtizama. Kutizama na yake makosa, ni haramu, madhambi. Lakini ikiwa wewe una nia ya kumuoa, basi waweza kumtizama uso wake na mikono yake.
Unaweza kutizama uso na mikono, sio kitu kinginecho. Sio mwambie bwana nipigia picha wewe huna nguo nikutizame, la, hakuna hiyo. Ni uso na mikono ndio unaweza kumtizama, na aweza kwa idhini yake au sina idhini yake, madamu wewe unataka kumuoa basi. Ni vipi? Ni mwanamke fulani wataka kwenda kumposa, wataka kwenda kumposa, umeamua wewe kwenda kupeka maneno kwake, basi ndio sio kila mmoja mtizame, takumuoa ngoja mtizame kwanza. Yajuzu lahu an yanzura ila jamii badaniha illa farjaha, waweza kumtizama mwili wake mzima ila uchi wake tu, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba anna rajulan dhakara linnabii sallallahu alaihi wasallama, bana mtu alimtajia Mtume sallallahu alaihi wasallama annahu arada tazwija imra'atin min al-ansari, kwamba yeye alitaka kuozeshwa mwanamke kutokamana na wanawake wa Kiansar. Faqala lahu an-nabii sallallahu alaihi wasallama, Mtume akamwambia undhur ilaiha, mtizame, fa inna fi a'yuni al-ansari shay'an, hakika iko katika mato ya wanawake wa Kiansari pana kitu fulani, au riwaya nyingine pana kitu cheusi. Hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kutuonesha kwamba umuo ukimtaka unaweza kumtizama ule mwanamke. Huyu sahaba, fadhakartu dhalika linnabii sallallahu alaihi wasallama faqala idhhab fanzur ilaiha, nenda kwanza kamtizame. Fa innahu ahra an yuqdama bainakuma, hakika amrasani yastahili zaidi nyinyi kusikizana na kuishi pamoja. Akatoka ule sahaba asema fadhahabtu, nikaenda, fa akhbartu abaha bidhalika, nikampa habari baba yake yule msichana kwamba nimeenda kwa Mtume kumweleza kuwa mimi nataka kumwoa binti yako, akaniuliza umemtizama? Nenda kamtizame. Fadhakara abuha dhalika bilaha, na yule baba naye akamwambia binti yake habari kama hizo. Binti yule farafaat alkhidra, akaandosha ile pazia ambapo kuna na pazia binti ya zamani. Qala fadhahabtu fa akhbartu iyaha bidhalika, yule mwanaume akaenda akamwambia yule mwanamke habari za Mtume. Fadhakara waqalat, yule mwanamke akasema in kana rasulullahi adhina laka, ikiwa Mtume ndiye amekupa ruhusa, antandhura fandhur, umtizame basi mtizama. Wa illa, ikiwa Mtume hakupa ruhusa, fa inni uharriju alayka, mimi nitakuwa nakuingiza wewe madhambini, ujue maana hufai kunitizama. In kunta tu'minu billahi wa rasulihi. Kwa hivyo ukitaka kuoa ni mtizame ule mwanamke ili apate kuvutia katika kule kumuoa kwako, na ni sunna au ni jambo mustahabi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifahamisha. Nikaha ikiwa yataka kufungwa huwa ina masharti kama tunaeleza, na ikiwa mwanamke ameisha poswa hufai na wewe kupeleka posa. Unajua kuposa sio kupeleka maneno. Ikiwa wewe mwanaume umetoka umekwenda kwa baba ya msichana ukapeleka maneno kwamba wewe unataka kumuoa msichana wake na akakubali yule baba, sawa, ni haramu mwanaume mwingine kwenda kwa ule baba na yeye kupeleka posa, ni haramu. Alkhitbatu alkhitbati, posa juu ya posa ni haramu. Hata kama una pesa utakunionyesha, lakini mimi nimechangulia. Lakini yawezekana sote wawili tukaenda pamoja, sote wawili tukaenda pamoja. Mimi nataka binti fulani na Sheikh Muhammad naye anataka binti fulani, sote tunataka binti mmoja, sote kwenda kwa baba, mimi nitamposa Na yeye naye ataposa. Shele baba ndiye atatizama atampatia nani katika wale wawili waliokuja. Au nimekwenda kabla sijapewa idhini, maana sijakubaliwa, wewe unaweza kwenda na wewe pia. Umefahamu? Kabla mimi kule sijakubaliwa, nimepeleka maana basi tajibiwa. Sijaambiwa sawa kwamba tajibiwa, sio? Wewe nawe unaweza kupeleka posa yako. Nyote unaweza kwenda hapo wawili. Sasa tena tuangalie bahati yenu nani. Lakini kuwa mimi nimeshaenda na nimejibiwa sawa, haya binti yetu nimekupatia, ni haramu wewe kwenda kufanya mapinduzi. Ni haramu. Kwa khitba juu ya khitba ni makosa na ni haramu. Na ikiwa tayari umeshakubaliwa, basi unaweza kumtizama yule mwanamke, ukamtizama uso wake, ukamtizama mikono yake. Lakini kutizama wanawake hivi hivi ni haramu, ni makosa na ni hatari sana. Sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hadithi iliyoelezwa na Sayyidina Ali, siku moja alikuwa amembeba nyuma farasi Fadl ibn Abbas, kijana Sayyidina Abbas akiitwa Al-Fadl, katika Hajjatul Wadai. Mtume akaja mwanamke kutoka na kabila ya Khatham kutaka kumuuliza masala. Mtume kwa juu ya farasi na yule kijana naye shab naye kwa juu ya farasi. Akaja yule msichana kutoka kabila ya Khatham kutaka kumuuliza masala fulani. Faatat imra'atun min Khathama ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam tastaftihi faja'ala al-Fadl yanzur ilayha. Ikasahu kijana Fadl Abbas amtizama le msichana, yeye shabu sio barabara, amtizama le msichana. Watanzuru ilaiha falawa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama unuqa al-Fadl, mtume akamzungusha ile shingo yake kwamba usitizame. Sayyidina Abbas radhiallahu anhu akamwambia mtume, mbona umemzungusha Fadl shingo yake? Faqala, mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, rajulun shabun wa imra'atun shabatun khashitu an yadkhula ash-shaytanu bainahuma. Kijana barabara, msichana msichana alotimia. Kwa hiyo niliogopa shetani sakafanya mambo yake pale baada ya kutazamana, sababu mwanzo ya uzinifu na mwanzo ya mambo machafu inaanza na kutizama, kwa sababu hufai. Ikiwa ile mara moja imepita, basi huwezi kuregesha mara ya pili. Mmoja anasema basi ile mara moja kazibia vile vile tu, nisi ati mara ya kwanza ukimtizama yule mwanamke ukazibia pale pale, itakuwa ni hesabu ni moja. La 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 la. Wewe ukimwona tu kwa bahati mbaya ufumbe macho yako. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Sayyidina Ali radhiallahu anhu, ya Ali, la tutbi'i an-nadhrata an-nadhrata, usifuatishe kutizama alafu kafuatisha kutizama. Fa inna laka al-ula, wewe halali yako ni ile ya kwanza, walaysa laka al-ukhra, ile ya pili si halali yako. Akamwambia wa alayka al-ukhra, na ni madhambi ile ya pili. Umekaa hapa hapa kapiga msichana, hufai kurejesha tena. Wakati mwingine huinuka hasa kutoka na nje akamtizama. La, ni makosa, ni haramu, ni sababu ya kuweza kuleta matatizo. Sawa? Mtume asema nadharu rajuli ila mahasini imra'atin la tahillu lahu, la tahillu. Mwanaume kutizama mahasini imra'atin, mazuri mazuri ya nani? Ya mwanamke, uso na mangineo, kifua chake, miguu yake na vinginezo, ni haramu. Ni sahamu min sihami shaitani, ni mshale miongoni mwa mishale ya shetani, tena masmumu, nilotoa sumu. Lau taata kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakupa thawabu. Hufai Kuwa wewe utatizama wanawake, na siku hii tabia iliyoko ndio hiyo. Ikiwa hupati kutizama wanawake, basi utaingia katika masimu ma intaneti uteremshe wanawake watizama mpaka ambao kwamba hatizamiki. Ni makosa, ni haramu na ni hatari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna yahfadhna furujahunna wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim yahfadhu furujahum. Haifai kutizama, na hili ndio husababisha kuleta matatizo. Kullu hawadithi mabdaha min an-nadhari wa mu'dhamu an-nari min mustasghari sharari. Mambo yote haya yanapatikana ya matatizo ya uzinifu na mengineo, mwanzo wake yaanza na kutizama. Na kaida moto unaanza na kuni ndogo na tete tete zile, wewe tu gongo tu ile, kwanza naweka vijikuni vidogo vidogo, kisha ndio upatikane moto mkubwa. Walmar'u ma dama dha tarafin yuqallibuhu fi a'yun al-ghidi mawqufun ala al-khatari. Na madamu mtu una mato huzungusha kutizama wanawake waliokuwa wazuri, basi mtu yule anatarajiwa hatari na shida mbele yake. Ni hatari sana masala ya kutizama. Haifai wanaume kutizama wanawake, wala wanawake pia hawafai kutizama wanaume. Sio kwamba ni wanaume tu, hata mwanamke pia hafai yeye amtizame mwanaume, kama hadithi iliyopokewa ya Ibn Umm Maktum, dakhala ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Ibn Maktum akuwa ni kipofu, akamwadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kipofu, aliingia kwa Mtume wa indahu Ummu Salama, na pale kwa Mtume alikuwa kwa mke wake Ummu Salama wa Maimuna na Maimuna, wakila Aisha wa Hafsa. Katika riwaya nyingine inaonekana ana na Aisha na ana na Hafsa. Faqala ihtajiba anhu, Mtume akamwambia wake zake, jifanyeni hijabu, mjisitiri na yeye, msimtizame. Faqala, wakasema wao wawili, innahu a'ma Rasulullah, ni kipofu hatuoni, la yubsiruna. Faqala sallallahu alaihi wasallam, afa amyawani antuma, je, nyinyi wawili pia vipofu hamuoni? Alaysa tubsiranihi, nyinyi hamuoni? Kwa nyinyi hamfai kutizama na nyinyi na wengineo, na wao wanaume hawafai kutizama, kwa sababu kuchelea fitna. Mwanamke pia wa Kiislamu hafai yeye kujidhihirisha mbee uchi mbee ya wanawake ambao kwamba si wa Kiislamu, ila hali kuwa kwa uchi hafai. Pia kwa wanaume ambao kwamba huwa wanaume wale kwamba si wanaume, hawana ume, yule tasi mwanaume kamu, yani Mungu amejalia hana ile nguvu za kiume hata kene. Pia mwanamke hafai, kwa sababu yule hata kama hana ume lakini ni mwanaume. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopokewa, anna mukhannathan kana yadkhulu ala azwaji nabii, mmoja kwa mukhannath hana ume akiingia kwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala li Abdullah ibn Umayya, siku hiyo ule akaambia Abdullah ibn Umayya, akhi Umm Salama, in fataha Allahu alaina at-Taifa ghadan. Huyo ambaye ni mukhannath akamwambia Abdullah ibn Umayya, akhi Salama, Mwenyezi Mungu kesho akituwezesha kuifungua Taif, dalaltuka ala ibnati Ghailana, nitakuonesha ule binti wa Ghailan, fa innaha tuqbilu bi arba'in. Ni mkhannath yeye, lakini mtola mwanaume habari. Fa innaha tuqbilu bi arba'in, akulekea kwa mambo manne. Wa tudbiru bi thamani, na kupa maungo kwa mambo manne, zile sifa za kike zile. Kulekea namna kadhaa, kupa maungo ho shoga, lakini ndio shoga yule mwanaume ambaye hafanyi kazi. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, la araka taqilu hadha, mimi sikudhania kwa hoja habari hizo.
Na kujua ni mtu ambaye ni mukhanathu, la yadkhulu hadha alaykunna. Mtume akamwambia wake zake, huu kuanzia leo hafai tena kuingia katika majumba yenu. Masala ya ndoa ni masala makubwa, na kama tueleza katika ndoa pana hukumu zake. Kwanza lazima ndoa aweko wali, aweko wali. Wali imma ni baba wa ule binti au ni babu wake. Hawa wawili waitwa mujbirani. Wao hawa wanaweza kumtendesha nguvu ule binti kumwozesha, hata kama hamtaki ile mume aweza. Kisha maasaba, ndugu zake wa kiume au ndugu zake za ibnu ammi, hawa kwa daraja yao sasa ndio ambao kwamba huwa mawali wa wale ule mwanamke. Na lakini si mujibirina hao, wao hawezi kutendesha nguvu.
Na Jibirani.
Na nikaha yoyote kama na Aisha aliyosema la nikaha illa biwali, hakuna nikaha ila kwa wali. Ayu imra'atin nakahat nafsaha fahiya ahiratun ay zaniyatun, mwanamke yoyote ambaye kwamba aliiozesha mwenyewe pasina idhini ya wali wake, basi huyo ni ahira zania, ni mzinifu, mpaka patikane idhini kwa wali. Na mwanamke akiwa ni mwanamwali mpaka awe na wali wake amuozeshe, imma babake au babu yake au ndugu yake wa kiume au ndugu au ami yake au mtoto wa ami yake mpaka kufika mwisho. Ikiwa mwanamke ni mke mkuu, ni sayyid, sawa, basi yeye huyu kwa madhhabi ya Shafii pia mpaka wali, kwa madhhabi ya Shafii mpaka wali. Ama kwa madhahabi mengineo yeye anaweza kujiozesha mwenyewe. Kujiozesha mwenyewe si kwamba yeye ndiye awe kadhi, yeye atatoa idhini yake ampatie mtu, yule mtu shekhe au imamu au kadhi, yeye amwakilishe kadhi, anaweza kumwozesha pasina wali. Kisha na mashahidi katika ile ndoa lazima waweko mashahidi wawili waadilifu, mashahidi wawili waadilifu wenye kushuhudia le nikaha. Ikiwa hakuna mashahidi hakuna ndoa. Na mashahidi ni wanaume kwenda juu, wawili na zaidi wawili. Kisha na tamshi la kuozeshewa ule mwanamke. Kwa madhhabi yetu ya Shafii ni matamshi mawili sisi, ni ankahtuka au zawajtuka, nimekuozesha. Tena tamshi mwenyewe liwe kwa fi'lu madhi, liwe kwa fi'lu, mwambie ankahtuka, zawajtuka, ukamwambia uzawijuka wa unkihuka, bado ndoa haijafungika kwa madhhabi yetu ya Shafii, mpaka mwambie ankahtuka wa zawajtuka, na ule naye akubali, na baina kabuli na ijaba isingie kitu katika yake yake. Leo ule atafikiria kwanza, kaa dakika 5, fikiria kubali kukubali, nika hata kubali kwa bado haikusihi. Na ule aseme qabiltu tazwijaha wa nikahaha, ipatikane sigha tamshi, ipatikane hapo la kuozeshewa yule mwanamke, na ipatikane kwa wali au wali au mpe idhini yule mwanamke ampe idhini yule wali afungwe. Kisha na mahari, mahari wajibu yapatikane. Hakuna ndoa itaolewa basi na nini, malazima kitaka kuwa hata kama muhimu kitu cha manufaa ni kitu nini cha manufaa. Wengine kwa kusomea Qur'ani sawa pia, lakini mahari yaweko. Wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, na nuzuri mahari yawe chini. Na tamshi ya kuozeshewa, ikiwa mwajua Kiarabu ni uzuri, muozeshane Kiarabu. Hamjui Kiarabu au mwajua hampendi tu wenyewe hamtaki, mnaweza kuozeshana kwa lugha yoyote.
Muhimu iwe ni lugha yenye kutukua tafsiri ya matamshi haya ya kuozesha, basi inaweza nikaha yenyu itaswihi. Na ni uzuri kuozeshana katika mfungo mosi, lakini siku hizi Desemba sisi ndio watu wa makazi yamefunguka, ni kadhaa kadhaa. Haya, muhimu ni kuozeshana, nikaha zipite. Mwanamke ikiwa hana walii, man la wa sultan waliyu man la waliya lahu laha, sultani ni wali kwa yule ambaye kwamba hana wali. Mwanamke atamwakilisha ule kadhi, kwa siku hizi tuna makadhi, sio yeye ndiye atamuozesha, atakuwa ndiye wali wake. Mathalan mwanamke ni mwanaharamu, unajua mwanaharamu ha? Yule kijana ambaye amezawa nje ya ndoa atakuolewa, hana wali yule, kwa sababu hana baba yule, wala ndugu yake upande wa mama hawezi kuwa wali wake. Ha. Ndugu upande wa mama hawezi kuwa wali wako. Wali wako ni ndugu kwa upande wa baba na kuteremka chini. Hakuna hasa wewe mwanamke, yeye atafanya taukili, ataenda kumwakilisha kadhi ili kadhi amwozeshe. Wala wewe baba uliomwoa mamake si babake. Tufahamu sana nikaa kama hivi. Wewe baba umemuoa ule mama, binti kumbe mshazawa, au mama mwenyewe alikuwa na mimba, ndio wewe ukamuoa yule baba, mama akazaa mtoto, siku ya nikaha aozeshwa kwamba Fatima binti Muhammad, si mtoto wako, wala huwezi kuozesha, hawezi kwa idhini. Ule binti mwenyewe mpaka ampe idhini kadhi. Nafikiri tumefahamu hii. Mzee wangu hajafahamu bado. Umefahamu? Eh. Ule hawezi, si babake wewe. Ni heshima tu uweko pale usimamie sawa, sababu wewe ndio umemlea. Wewe utasimamia mambo yake kila kitu, lakini idhini mpaka binti mwenyewe ampatie kadhi kwa ulimi wake. Kadhi, haya, mimi ni Fatima binti Abdullah. Abdullah binti Abdullah binti Abdurrahmani, sawa, mmoja wa Mungu ataambia mimi Fatima binti Abdullah nimekuwakilisha uniozeshe Muhammad binti Ali ibn Ali kwa mahari yangu kadhaa. Kadhi naambia nimekubali, na hapo aweko mashahidi wa kutoa idhini. Kisha baada yake ile kadhi atamwozesha kama taukili ambao kama ndio akilishwa, sio wewe ndio muoa mamake ukawa wewe ndio babako na binti naye ataja kwa jina lako ndio ozesha. Hiyo nikaa atakuwa bado hakuna. Tumefahamu? Nikaha ni kitu muhimu, ni dini. Kwa hivyo lazima tuisimamie kwa namna ambayo kwamba itakana tuamrishwe na.